Usiache. Hii neno kweli. Jikie jirani bwana, mpe mkono, mwambie ndugu, usiache kulinda maagizo uliyopewa. Maagizo ni nini? Maagizo ni kitu ulichoambiwa utekeleze, ni kitu ulichoambiwa kufanya, ni eneo aliyokuelekeza. Inaitwa nini? Kinachokoroganisha watu na Mungu ni nini? Ni maagizo. Kinachokoroganisha watu wawili ni nini? Ni maagizo. Kinachovunja ndoa ni nini? Ni maagizo. Kinachoharibu kanisa ni nini? Ni kutotii maagizo ya Mungu. Maagizo. Sifa kwa Yesu. Mtakumbuka tulikuwa na kipindi hapa, Théo Ngwabidje alienda Kinshasa, watu wakasema hata rudiaka, na watu wakaanza postile wakandida gouverneur, lakini alipofika Kinshasa waligundua kwamba hajaribu nini maagizo ya kiongozi. Ni watu tu hawampendi maagizo. Alifanya nini? Kinachokufanya hudumu kwa eneo ni kulinda. Kinachofanya ndoa ijengwe sio dawa, sio clou de girofle, sio chumvi, sio limawi, sio udongo, sio mai ya ruzizi, ni kuchunga tu nini? Hakuna wanaojua dawa kama makahaba, lakini hawakai kwa ndoa. Kinacholinda ndoa ni nini? Haiko urembo ya mwanamke, ni nini? Ndio maana mtagundua Mungu akiita mtu kwa wito, Mungu haitaki vile wanajua, Mungu anaitaka vile watamsikia. Mungu akitaka ita kwa wito anafanya nini? Hapana. Ndio shida ilitokea kati ya Mungu na Yona. Mungu aliita Yona, wende Ninawi uhubiri habari njema, watu watubu. Nina uchungu kwa maana wanaanza kufanya dhambi. Lakini Yona alikuwa anajua Mungu. Akaambia Mungu, mimi na kujuaka. Ukisema unakuwa na huruma mingi, mimi sitaenda kule uwaue. Alikuwa anajua nani? Mungu. Mungu akamwambia, hivi unafanya Yona kunijua na ndakuonesha kama hawanijuaki. Akaenda msamaki siku 3. Alipotoka mule akahubiri. Kuna watu watanyenyekea Mungu baada ya kupigwa. Ndio maana kuna wakati mwingine ukiona zoruba mu maisha, unamkasirikia Bwana, unamkasirikia bibi, unakasirikia watoto. Kumbe wewe ndio muasi kwa Mungu, ulishakajifanya kumjua. Mungu anafunga robine ya ugali na mboga, mnaanza matatizo, kisha mnauana nyinyi kwa nyinyi. Sio hasira wakati wa shida, ni kuangalia kama haiko maagizo mliharibisha. Mungu anatembeaka na wenye watamsikia, hapana wenye wanamjua. Atukuzwe Yesu. Tuangalie maandiko matakatifu, Yoshua sura 1 mstari wa kwanza na 2. Teme yetu inasema usiache kulinda. Joel, nilikuwa nimekukosa wapi? Usiache kuilinda maagizo. Mungu akubariki. Yes. Tusomee.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Yoshua sura 1 na mstari wa kwanza hadi wa pili.
Ndiyo.
Ilikuwa nyuma ya kufa kwa Musa,
Nyuma ya kifo ya Musa,
mtumwa wa Bwana,
Kiswahili kinasema mtumishi wa Mungu.
Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa.
Bwana akasema na Joshua mwana wa Nuni, Sikia, Yoshua ni mtumishi wa Musa, haiko mtumishi wa Mungu. Il n'est pas appelé d'être serviteur de Dieu, mais il est appelé d'être serviteur des serviteurs de Dieu.
De Musa.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Hauwezi linda maagizo na haujue stati yako. Inabidi ujijue, ndio ujue fasi yako. Haleluya, haleluya. Atukuzwe Bwana wa majeshi.
Amen.
Hauwezi kutimiza mapasho yako na haujue kwamba ndio mapasho ulipaswa timiza. Yoshua ni mtumishi wa mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Lakini Musa alishafanya nini? Baada ya Yoshua ni nani? Ni mtumishi wake. Aha.
Akisema, Musa mtumwa wangu amekufa,
Akisema mtumishi wangu Musa yeye alishakufa.
ondoka sasa uvuke Yordani huu.
Wewe Yoshua, simama uvuke Yordani. Mungu anamuita mtumishi wangu. Mungu anajireserve kutoingiza confusion mu Israeli. Haleluya. Mungu anajilinda kutoingiza nini? Ukisahau majukumu yako utaingiza confusion mu maisha. Watu wengi wamejivuruga kwa sababu hawakujua majukumu yao. Nawaambia maisha haina photocopy. Ni hivi tuko.
Tunaona njoo yote ile. Haina hapana cheza na kitu kinaitwa nini? Kitu hatari Mungu alipatia mwanadamu, kitu ya kwanza inaitwa nini? Walivurugana mshamba la Edeni juu ya nini? Juu ya maisha. Maandiko inasema mke akatamani hiyo tunda. Mbona alikuwa mle na tunda kila siku na haihangaiki yake? Alitamani kwa sababu shetani alimuongezea wazo. Geukia jirani mwambie unaweza kuwa pale mioko mwazo ya shetani. Shetani akamuonyesha, akamuongezea. Tunda ilikuwaka, Eva alikuwaka na nyoka alikuwaka. Nyoka alipojiplasi kwa ile tunda ndio akamkokota zamiri, akakokota hisia zake, naye akasahau nini? Maagizo. Akasahau nini bwana? Akasahau nini? Ukisahau maagizo Mungu anakufukuza. Kitu kinatumaka Mungu anafukuza mwanadamu mshamba la Edeni ni kusahau nini? Na tunajiuliza mbona mtumishi wa Mungu anasirika sana mpagani? Acha niwaulize, huyu Mungu wa mbinguni jina lake nani? Mungu. Sifa kwa nani? Acha niwapatie makosa mbili Mungu alikasirikia. Nikupe kosa ya kwanza itakushangaza. Yenye hata na mimi naweza vumilia. Atukuzwe Bwana. Kiburi ya shetani. Shetani tu kusema kiti yangu itakuwa ile ya nani? Mungu akasema nafasi yako mbinguni nafanya nini? Kutupa yeye wapi? Na akaitwa nani mara moja? Nyoka. Akaanza kululuka. Mungu akamwita Dagoni, shuka mpaka chini ya vilindi vya maji. Sasa si Mungu tu amemuonya akamwambia, lakini jua nini wewe unapanga hivi? Jua ni Mungu akumuonya. Kosa ya kuvunja maagizo uonywe, unaadhibiwa. Yaani ukivunja maagizo usisubiri maonyo, utafanya nini? Kitu ya pili. Ungana nisikia? Wokovu ni kitu hatari. Leo nahitaji kuwa polepole kwa maana nahitaji kufundisha. Kosa ya Musa siyaita dhambi. Mungu anaambia Musa, uende sema na mwamba ipane nini? Musa anapiga nini? Maji nafanya nini? Na Mungu anaambia Musa, hii kitu unafanya, hata kama tulipatana kwamba utaenda Kanani, hata kama tulipatana utaenda rizi maziwa na nini, na hivi tunapiga hii mwamba inaishi. Haukutii, kazi yako inafanya nini? Utakufa na hawatakuwezeka na kupoesea. Tu Musa hana kauli. Kile tendo ya kupiga mwamba kwa Mungu ilikuwa kitu ya ajabu, kwa maana alivunja kosa. Haiko kupiga mwamba, ni kuvunja. Uliza jirani, ungali natunza maagizo. Sifa kwa Yesu. Asante.
Musa mtumwa wangu amekufa.
Yes.
Ondoka sasa uvuke Yordani huu, wewe na watu hawa wote, mukaende kwa nchi ninayowapa wana wa Israeli, asema Bwana. Amen.
Amen. Sikia, Musa mtumishi wangu amekufa. Pourquoi Yoshua asiulize Mungu, Musa alikufaka na nini? Na kaburi yake inakuwa wapi baba yetu? Yeye alitutoa Kanaani, Misri. Mungu, mbona Musa tulikuwa naye Egypt? Alitupa fimbo chini kageuka nyoka. Aligeuza udongo ikageuka chawa. Alipiga maji kama maji machungu na chura zikayale Egypt yote. Na Musa ndio alisema kama wazaliwa kwanza Misri wakufe na wakakufa. Me kaburi yake iko wapi? Pour tu célébrer. Tunaenda kupalilia makaburi ya watate yetu. Ya vie wetu wa kiroho iko wapi? Tuende ipalilia. Kila mwenye na heshima anaenda kujenga kaburi ya ndugu yake, mzazi wake, anatia sima na makaro. Ya baba yetu si inakuwa wapi tuijenge? Ilikuwa ni maulizo ya haina jibu, kwa maana Musa alivunja mkitu talindaka mu maisha yako. Tunza kitu inaitwa nini? Sifa kwa Yesu. Kitu kinaitwa maagizo ni kitu hatari, inaweza kukumaliza. Mungu anaambia Yoshua, mtumishi wangu sasa yeye alishakufa. Wewe Yoshua, simama kwa nafasi yake, kisha hawa watu uende nao Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Niwapatie historia kidogo ya Yoshua. Yoshua alikuwa askari, alikuwa analinda Musa. Amina. Alikuwa analinda Musa. Yaani ukisalimia Musa unanyorosha mkono bila Yoshua kukupatia ruhusa, ile mkono haitarudia, itaanguka. Musa alikuwa anajua Yoshua ni nani, ni askari. Ukikia tu jambo mzee Musa, ile mkono ikirudia maana Yoshua haiko. Na hakuna gisi.
Asikue. Karakteristiki ya Yoshua ya kwanza ilikuwa ni kujua kulinda baba yake wa kiroho. Alijua kwamba singelikuwaka na Mungu bila huyo. Siwezi kuwa na vya kusema kwa Mungu bila huyu. Na Mungu hanijue, ananijua partire ya huyu. Nikitaka sikia message ya Mungu nisikie huyu. Ukishamsalimia uko na ukoma yako, ukimchafua Mungu hataongea naye, itafaa aende sati juru kupori ajifuchike. Mimi sitangoja Mungu akose kusema kwa maisha yangu juu ya mkono yako. Mimi naikata. Mnasikia kitu Musa alikuwa nacho, Yoshua alikuwa nacho. Juu ilikuwa ukisalimia mtu hivi na uko na ukoma ni siku 7. Haupaswi enda mbele za Mungu. Ndio maana kwa ndugu zetu mashahidi wa Jehova, hata ni baba aliyemzaa akitengwa na washahidi wa Jehova, hawatasalimianaka na hawatakulaka pamoja. Unanifuata? Si mnajua hiyo kitu? Na Yoshua alikuwa analinda Musa asichafuliwe na watu. Kuna kipindi yenye wamama asingelisalimia mtu na mara moja na kufanya najisi, unaenda siku 7. Sasa Yoshua akajiambia, Bwana akienda siku 7 muisolma kwenye hatuwezi muona, sisi tutakuwa wangapi? Tutakuwa wanani? Bwana tusaidie. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu Kristo. Kuna mtu alikuwa ameniandikia message, alikuwa anahitaji maombi ya urgence, ilikuwa saa 7 ya usiku. Sasa akaandika kwa WhatsApp. Na mimi mnajua mambo ya majiga ya Airtel kisi na kwake inafiatuka kama kumi majiga zilifiatuka. Mimi nafungula itike na kaa. Tangu ile ine mpaka 9 wakati nilitia majiga ingine ndio nikaenda na mtu alikuwa anaomba msaada ya nini? Tena urgence. Ilibidi nipige simu nimuulize. Bilienda akasema sasa nikutumie message haukurepliki, mimi nilijiambia tu vile message inafika Mungu alishaona. Sasa la foi. Kama shilingi inaweza kututenga mimi na wewe, inabidi kuepuka kitu kinaweza kututenga mimi na wewe kiroho. Na ndio kitu Yoshua alikuwa analinda nani? Musa, watu wasimchafule, Mungu asikose kuoperate miracle, watu wapone. Kitu cha pili, Yoshua hakumodifiaka neno yenye Musa alimpatia. Halo, nikisema neno kumodify mnasikia? Naweza kuambia kubadilisha au kupunguza, kumodify, modification. Musa angemwambia uende Panzi na diesel kilalo ya Kamagema, alienda na diesel, hakumodify. Unajua kuna wakati mwingine kiburi huwa inapanda mtu inapigana na maagizo. Walikwambia uende na diesel, wewe unaenda ka 15, unakuta effet ilishafanyika. Ipo siku nilikuwa nyumbani, sauti ya Mungu ikaniambia pale kilalo ya Kamagema umetenga kitu. Ninapaswa kuwa 35 personnes. Mungu akaniambia ifike 6 heures juste huko Kamagema. Mimi niko Labote kule. Niliamuka na 4h30 nikajiandaa. 5h niko deja ku place. Hakuna vya kuongwana njoo kurekipere moto. Kamagema pana njoo kupiga kazi kumaliza narudia. Mtumishi wowote mwenye hawezi timiza maagizo ya bwana wake bila kuipunguza ni mtumishi bora.
Amen.
Na anafaa kupewa heshima. Ndio maana maandiko inasema, Yesu yuko anasema wazee watawalao vema wanastahili heshima maradufu. Yaani utawala lakini haiko kawaida, utawala Atukuze Yesu Kristo. Haleluya. Unapovunja maagizo haujuaje kwamba unakuwa unajipunguzia heshima kwa ule alikupa maagizo. Musa alikuwa siri na Yoshua, akimwambia Yoshua, ikifika saa 4 niko na lazima ya kula ndizi ya kuchomewa. Mimi nakwambia Yoshua atafikisha saa ngapi? Ndizi ilishafanya nini? Kitu ya pili yenye ilitoa Musa anafanya nini? Kama ananilindaka watu wasiniguse. Ya pili, kama anatii maagizo yangu, ni mtumishi gani? Uliza jirani kama ungali mtumishi bora. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Kitu cha tatu, Yoshua alikuwa anaweka maisha yake muhatari juu ya bwana wake. Kama hatari inakuia Musa, Yoshua anaingia, afadhali ile hatari yeye imuguse. Mnajua wakati vita iko, Daudi alienda naye kwa vita. Kuna wakati aligeuka kijana wake Absalomu akaanza pigana. Daudi akakimbia. Si ni kweli tulifundishwa hata vile hapa.
Na wakati vita iko makali, Daudi alichukua silaha akasema mimi naanza enda kuvita. Lakini Yoabu alimwambia, Bwana, pamoja na taifa lote, wewe ukienda kule ukikufa, nyota ya Israeli omweshe tukufe 1000, kama wewe huko nyota inafanya nini? Mme wewe ukikufa, masihi wa Mungu kisa inafanya nini? Kupoteza mtumishi wa Mungu maisha yako, baba yako wa kiroho, nabii wa Mungu, ni kuingiza maisha yako mgiza bila laana. Kuna wakati mwingine tunasikizia walozi. Kuna siku tutaenda mbele za Mungu atakuwa ba inosa. Shetani, wewe ndio ulifanyake na hivi. Anasema mimi ile ndio sisi hivyo. Muulize bibi yake ndio anajua. Shetani ulifanya fisi eneo wake mumuulize. Mimi ile siku sikukuaka kutii nini? Ungali unatii maagizo. Yoshua aliexpose vie yake mu danger ili Mungu apate nini? Heshima Mungu mtumishi wake. Sikia, ukisoma kitabu cha Kutoka 17, Waamaleki walipoinuka kupigana na Israeli, vita ilikuwa makali. Waamaleki walijikusanya mamilioni na mamilioni ya majeshi. Lakini sikia, Musa akaita Yoshua, ambaye Yoshua, usinilinde, taifa ya Mungu iko mhatari. Kuna wakati mimi Askofu Mika na watumishi wengine, na mimi naambia kwa watumishi na wachungaji wa hii community na wa hii kanisa kwamba hatuyakuwa na heshima kushinda taifa. Ninyi mko na heshima kutuliko. Kwa maana ninyi ndio sababu ya sisi kutoa watumishi wa Mungu. Musa alisema heshima yangu itakuwa wapi wakichinja Israeli? Mimi nikikuwa na voiture 10 na wewe unapasuka miguu juu kuleta mapera Rwanda na ufaidike 500 francs na nichunge voiture 10 nilikuwa nazipanga pale, watoto wanasema vyemo pao. Hiyo haiwezi fanya nimiliki mbingu. Mkila kitu utafanya utamiliki mbingu kulingana na jinsi unanyenyekea na kupatia watu wa Mungu heshima kuliko wewe peke. Haleluya. Haleluya. Musa akasema heshima yangu iko juu ya watu, heshima yangu iko juu ya maagizo ya Mungu. Kwa hiyo Yoshua, acha kunilinda, uende pigania watu. Wakati mwingine acha kusave ma benefit zako, lakini uende utafute faida ya nani? Ya Mungu. Atukuzwe Roho Mtakatifu. Atukuzwe Yesu wetu. Na akamwambia uende kuvita. Angemwambia mzee, vita iko makali, aye unanituma kuvita. Na Yoshua alimwambia neno lako Bwana kwangu ni kama amri. Wakisema omata maisha ipotee, meweye ndio nasema visipunguke. Wale ndio watumishi ambao watafanyikiwa, wale ndio watu watakula mema. Utakula mema kwa kuchunga maagizo. Una maagizo gani uliyoivunja? Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu Kristo. Na alienda kuvita, na maandiko inasema Musa alienda kule, mikono yake iko hivi, Israeli na ganye. Sasa Musa anashusha mikono, Israeli inafanya nini? Inapigwa. Hakuwezi kushinda vita na Musa wako anashusha mikono. Kwenda msoko na kurudia unafaidika. Musa alinua nini?
Mikono.
Hakuna formula ya kuganya maisha, ni mpaka Musa afanye nini?
Ainue mikono.
Kuna dada mmoja nilimwambia ni tasa miaka 8 karibu kuendea kenda, alichukua mimba. Nikamwambia agizo moja tu, dada, siku ya kwenda zaa usimlage nani?
Mambo ya
Akasema kwa kuepuka mihali inabidi nifanye tu nini? Mungu naye ni mtu, hata kama baba alisema hivyo, lakini Mungu naye ni mtu akomprendre mamukwe, ndatoka yeye mlupango na mamukwe kwangu niende zala na sikumulaga. Sasa alipoenda na yeye na mtoto wote walifanya, alishindwa na nini?
walifariki na maagizo.
Problemu ni ya Mungu. Mateso kwa mwayo, problemu ni Mungu. Ni wengi waheshimiwa tena nini?
Maagizo.
Alikufa. Batamuzika samedi. Si samedi, basi bashamuzika. Batamuzika samedi. Ya kesho yake pa le 23. Najua ataenda kubudongo.
Kuvunja maagizo ni kupunguza maisha. Kuvunja maagizo ni kumaliza siku zako. Yoshua hakuambia Musa sitaenda kuvita. Bwana, hivyo ndio nasema mimi nafanya hivi, mimi naenda. Lakini sikia kitu kingine. Haleluya. Waebrania 12 mstari wa kwanza inasema tumezungukwa na wingu la mashahidi. Hata upite mugiza ya minui usijiambie kwamba wewe peke ndio unatembea ile saa. Huko mwingine mwenye naye anajiambia naye yuko anatembea peke ile saa. Kisha nyewe wawili mnajiambia kama niko nawaona mtaonana. Kuna wakati watu wa Shamu walikuwa wanapanga vita na Israeli. Bakipanga tutaenda Zeroere, banakuta Zeroere mfalme wa Israeli alibangoya anawaua. Mwisho mfalme akafunga entourage yake yote, akakasirika akasema, mbona tunapangaka plan na nyinyi mnaenda kunitraire? Mko wa traitre, mko na trahison, mko mnatoa siri zetu nje. Mmoja akamwambia mfalme utatuia bure, kule kuko nabii wa Mungu. Wewe ukiongea Mungu anamwambiaka. Kuna wakati mwingine watu wanachukiana, nani kuna mama habari yetu? Hakuna Mungu anatembea na manabii wake kufunua siri. Kwa hiyo usikuwe msiri ya shetani, unaweza ukafedheheshwa na Mungu. Atukuzwe Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu wetu. Nahitaji watu waamuke, turudie maombi. Watu waamuke, tumtumikie Mungu. Watu waamuke, waheshimu tena maagizo. Mtakosa nafasi ya kuweka baraka, baraka zitakuwa nyingi. Watu wananyimwa baraka kwa kutoheshimu maagizo. Lakini maobservateur hawakuambia Musa. Kwanza ilikuwa ni grand frère yake wa damu, Haruni. Haruni aliremarke, mbona mzee akiinua mikono tuko tuna, yani ni kusema kwani maobservateur kuna watu wana mkianza vita kuna wanakuwa pale kwa accompagner, kwa applaudir na wengine kuangalia mteshia wapi. Haruni na Huri walikuwa wana observer evenement za mzee na kuobserver aussi evenement za Josué. Walikuwa mcentre, wanaona vile mzee anafanya na wanaona venye Yoshua anafanya.
Anafanya.
Yoshua akipiga vita kule, wao wanafanya nini? Habiko mchamp de bataille, biko wanaona champ de bataille. Ndio maana wazee wanasema wazee wanaokaa chini wanaonaka mbali kuliko vijana wanaosimama. Ndio maana mzee anaweza kumwambia kijana tulia. Yeye alishaona hatari yenye ngali kule kwa miaka 3. Mzee anaona mtuwaza kwa italia ya kiana, kwa tosikia mtuwaza atakuwa waifu. Yeye anaanza kukuonya. Sasa wewe unasema hapana mzee niko salama bwana. Ngoja miaka 3 fanya nini? Bwana tusaidie sana. Sifa kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ndio wakamwambia mzee, tunaona umeshakuwa dhaifu. Niwaulize kati ya Musa na Haruni nani mzee mwenzake?
Haruni
Njoo grand frère wa nani?
wa Musa.
Lakini anasema yeye
Musa anakuwa zaidi.
mzee unakuwa umemea udhaifu yangu ya miaka yangu inafunikiwa muhuduma yako.
Zaidi.
Kwa hiyo baba wewe ikaa, kwa maana udhaifu unaletwa na kusimama mingi. Wewe ikala kulijiwa. Kisha mie na Huri na sisi tulete nyingine hatua ya kukamata mikono ya kufunuza kwamba wewe unakaa. Sasa mzee sisi tunakamata hivi. Mimi nasimama sichoki. Mzee naye hapa iko kuketi naye afanye nini? Sasa vita ikakuwa kali kwa sababu huku hawachoke na kule hawatachoka. Madhabahu ikikuwa na nguvu, washirika watakuwa na nguvu. Madhabahu ikiwa na baraka, washirika watakuwa na baraka. Madhabahu ikikuwa dhaifu na washirika dhaifu. Ndio maana wanaopiga makanisa wanapiga madhabahu. Ukiona mtu anapiga madhabahu, sema basi mimi haiko mimi ni madhabahu iko inapigana. Madhabahu ikiwa dhaifu, washirika dhaifu. Niwapatie mfano panya. Unajua panya? Unajua lugha yako yote. Ikaona wanatega mnyumba. Panya ikaenda ambia kuku. Kuku, tuko humu lakini wanatega mtego. Kuku akajiuliza mroho yake, mtego ya panya, mie kuku tunaangaje nayo? Mtego ya nini mzee? Bo mie kuku. Bo mtego ya panya inaenda chini ya kitanda inaenda. Mimi nataka kuwa na engagement nawe. Kuku akasema panya, kama vinakushinda bwana wako. Panya akasikia roho inafanya nini? Mpango ulikuwa mbuzi, akaendea mbuzi. Mbuzi huko hapa. Mule ndani mko mtego ya nini?
Tujifunze kisha kutosha ile mtego mule. Mbuzi analala chini ya kitanda. Iko kule nje, anakula kama mayani yake kule. Mbuzi akasema panya au naanza ngoja wazimu. Mtego yako inatuangaje. Mbuzi kuko panya akasema pourquoi nyie mnisikii? Wewe ile kuku na wewe mbuzi hamnisikii. Niende basi ng'ombe naye kwa mlupango nimforma. Ng'ombe huko hapa lakini mtego uko mule. Kwa sababu niambia sasa kama kuku akuogopa, mbuzi akuogopa, ng'ombe ataogopa. Mbona nisikie? Kunaweza kuwa hekima mwa hii neno. Siku moja ile mtego ikakamata nyoka. Imekamatia nyoka katikati. Unaona nyoka hii anaweza kupita, imekufika mle kipande ya tumbo akakuwa nini? Kimya. Mtego akafanya nini? Anakamatiwa wapi?
Katikati
Kipande ya kichwa iko huru na ya mwenye nyumba hakuwazia kama mtego ya panya nyoka atafanya nini?
ya mtego tabani
Akakuya kwa anazunguruka mule nyoka kafanya nini?
tamuluma
Chini. Mwenye nyumba wanamkamata tena kipoi kwenda kwa hospitali akakufia njiani. Bakafanya nini? Banarudisha maiti kunyumba. Sasa pale ukilio ya mshamuka mwenye kwake, tufanye nini? Mchinje ile mbuzi watu wakule. Mbuzi, mchinje mbuzi watu wafanye nini? Mtego ilikuwa ni ya nini? Mwanachinja ni nani? Siku ya kumaliza kilio ya mtu mzima inabidi watu wakule. Ng'ombe akafanya nini? Saa ya kuridhisha kabidi wachinje nani? Sasa panya akasema sisi niliwaambia. Niliwaambia mtego hamkusikia. Munaenda na mimi mwenye mtego. Unaweza pata hekima gani mwa hii neno? Wakati unaona moto inawaka, hapana kusema haitakugusa hapo. Ndio maana wanabomolaka nyumba za majirani. Moto ikiwaka majirani, usipige shangwe. Na nyumba yako ni ambao na unapiga plafo ya rashe, ngoya utaona. Yoshua walipoangalia kwa mbali, wakaona vita kwa makali, na mzee anafanya nini? Mzee wakati wa vita mumsuteni. Mshikilie vita ya kujenga, vita ya chakula, maprobleme mkanisa, maprobleme ya mfamie, muna mshikilie. Kwa maana ni wakati yenye au mumalizike au msimame. Na wakumbusha usiache kuilinda. Dada Joel, usiache. Pale nyuma mwanasikia anasema usiache vitu ine vilivyokuwa nguvu kwa kanisa la kwanza. Quatre choses très importantes yenye Eglise des Apôtres walikuwa nayo, kanisa la mitume. Kitu ya kwanza, walitemere enseignement ya mitume, waliishi katika mafundisho ya nini? Hakuna mwalitaka mafundisho yake. Kwa huko kule, huko kule, wapi, huko wapi, huko wapi, huko wapi? Kuna mtu mmoja alisema niliingia mkanisa kwa nafasi fulani nikakuta haiko Siloamu, nikajiuliza kama ni kanisa gani, mbona Siloamu haikuwa hivi? Huyu ameleta mafundisho yake. Si ulikuwa kama unasema mtu akisema vile. Mchungaji wetu ulikuwa hapa. Alisema niliingia mkanisa nafasi fulani nikaona haifanane, akashangaa. Ni kusema haupaswi leta mafundisho yako Msiloamu. Muko ile mwaya alianzisha mtume Mika. Usilete Mungu mwingine, usilete imani zingine, usilete ishara zingine, ni ile moja. Walidumu kwa mafundisho ya mitume. C'est ça la force de l'église. Mafundisho, yani Petro akifundisha, Barnaba akifundisha, unaona ni mtu mmoja. Yohana akifundisha ni langage yao mmoja, sistemu ya kuongea. Na ukienda hata kuparosa Nyantende, padri wa Nyantende na Wakamanyola na Wachiriri na wa Burundi na wa Rwanda wote ni hamjamboni na natembea nani mule nyimbo yote, nyumba inajulikana na watu yote. Namsadikia Mungu aliyeniumba, namsadikia Mungu aliyenikomboa, namsadikia Mungu aliyenipa nguvu.
Utatu Mtakatifu uwa. Kazi ngumu. Pote sisteme ni hii. Na ndio vile ilikuwa kanisa. Ikiwa mwenzako mwambie acha ile mafundisho yako. Huko moyo aliyoanzisha baba mtume. Hiyo ndio hiyo. Ndio Mungu alimupa hiyo. Ndio kodi hiyo. Hymne nationale ni moja muichi yote. Uwe Kongo Bukavu, hymne nationale ni Kongole. Ukienda Tshikapa, ukienda Sankuru, ukienda Bakongo, ukienda Bandundu, hata ni kumasomo, habavale viato, habana mapipitre, lakini hymne nationale iko moja. Injili ni moja, Siloam. Kwa kusahau maagizo mnaleta miungu yenu, mnaleta injili zenu. Hata Vatican inapangaka injili ya mwaka mzima, wanatumia watu. Haiko koloni spirituel, lakini ni maagizo, ni taratibu. Hawabariki wake. Kinachowabariki ni nini? Ni maagizo. Kwa maana wanaheshimu, wanatii. Kuna padri mmoja alifanya ndoa kule Goma, mwisho sio inaongelewa. Eski vinawahusu? Wanafuata sasa vile vinyabiko. Mmoja alikuwa anatembea kule Mudaka, gari lilimgonga, alikufa. Gari Probox ilimpa seki. Mlisikia zile habari? Si uchunge huku waporo. Ni serikali ya mihindi, kila mtu yuko na mandevu. Hapana, mimi napaswa kusema kweli bwana. Ni kukandamizana ile tu. Kama inafaa kujitetea bwana, mwanaume ni kusema bwana. Na ndio maana hamubarikiwe. Mkanisa mule vya mwanaume kusema. Mkanisa mko injili ya nini? Lugha yetu ni Bwana sifiwe. Watu mnasaidia shetani kuharibu maisha ya waumini. Ukijua kakosa kwa mwingine unakapeleka, unaweza uko unajitakasa. Kumbe uko unajiangamiza juu unaharibu mwili wa nani? Unaharibu mwili wa nani? Sema Bwana Yesu, unipe roho ya kutii maagizo nisiharibu mwili wa Kristo. Roho Santo Kenya. Kanisa mitume ilikuwa na nguvu ya kwanza ilikuwa ni nini? Walikuwa na injili ya mitume. Kitu ya pili ilifanya kanisa lao liwe na nguvu. Nasema kitu ya ngapi? Communion fraternelle. Walikuwa nakula chakula kila wakati. Unajua mtu mnakulaka naye, mnakuwa na urafiki na undugu. Quelqu'un mnachangiaka naye. Na ndio maana kule kwa tunaishi kukuwa na upendo kule iko nguvu. Kule kila mtu anaishi marke yake. Juu ni nguvu mtu abebe kwake. Hata mnapendana hai. Omwe kulipia chambre ya $100 par jour, ulale kule kule kule, usiende kula kwake, usilale kwake. Hata kuna nyumba ya mashambre munane zingine sawa hazina kazi, kwenda kule. Mitume walikuwa na nguvu yao mkuchangia. Mnaona vile shetani shaka divize watu, wanaanza kukupana, atanipa sumu. Ulikuwa ushajipatia sumu tu. Na ukikunywa mai ndio ulikuwa na njala istomena na lumaka, na walinipatia ile mai nani? Na ile mai ilitoka wapi? Watu yuko na stress ya kujicreate peke. Ukiishi maisha ya woga, woga itakufuata. Nikwambie kitu ya pili, ukikuwa na wazee watu mabaya, mabaya itakuachaka. Juu mabaya itakuwa inaletewa na mawazo yako. Atukuzwe Bwana. Ukitembea usiku unajiambia kama hii pasti balozi wanakuwaka, utawaona tu. Wanatokea wapi? Mawazo. Ni kweli? Asante sana. Najua sasa lipo wako inaweza kushitula. Mtu nilipua hii unabeba hapa. Nijue nini mawazo iko? Najua ni mkonferensa nilifundisha gagner la bataille de votre pensée. Shinda vita yenye iko wapi? Yoshua hakuwa na mawazo mbili, ilikuwa ni moja, Musa asimame, Musa afanyikiwe. Musa alioa mwanamke mgeni Mkushi. Sema Yesu. Ukifungula kanisa leo naweza kukuamini? Muulize vile. Muulize Yesu, ukifungula kanisa leo naweza kukuamini? Mie niwaambie Yesu akifungula kanisa leo siwezi ingia. Pastor, usinitenge. Yesu akifungula kanisa wanasema Reverend Pasteur c'est Jésus Christ de Nazareth. Sitaenda. Kenya kitu tu mimi mbona wewe nini? Ni vita nyeko mkichwa yangu. Ni bashangaze.
Yesu si ni Bwana? Anafika katika nchi ya Samaria, kuna mwanamke kahaba anayejulikana na watu wote, iko na madosie na watu wote. Yesu anakuja pa anamuona. Anaambia wanafunzi, muendelee. Muendelee. Anamuuliza Bwana, inatokea sasa nataka ongea na huyu mtu. Petro anambia Bwana, njoo hai. Tuko kiu, tuko njala, hatuyakula tu zere injo iko makali, na ulituambia tuwae tuingie mkijiji tukule. Yesu akasema, Petro, niachie huyu mama muendelee. Huyu mama ukisema. Petro aliwaza nini? Tena ni nani? Tena wa renommée internationale. Sasa Filipo akauliza Petro, Petro, vie yako iko wapi? Sasa vie una yake. Alikuwa tu baraka pale. Andrea anajitapa, mimi niko na Bwana wa Bwana. Iko wapi sasa? Iko wapi vie? Yo, iko na kodelo ile mbele nini? Njoo iko tuwe wapi ule? Kusudi tukule. Tena njoo tuwe wapi? Mfalme na nani? Anabakia na nani? Kama uamini baba yako utakuwa unafanya dhambi yenyewe ya kufanya.
Amen.
Mimi napata sheria wala sina sheria. Anabakia na kahaba, batazini, batalewa. Iko nampatia habari ya nani? Lakini alibaraka kama niko nataka mhubiri. Petro, ulishahubiri watu ngapi tangu tuko na wewe? Acha nitumikishe yangu huyu mwenye yuko renommée internationale mu kahaba na rembua abarembulie wakiwa kwa Yesu.
Amen.
Balikia comprendre na retard kama Yesu alikuwa anamtuma mu mission za kijiji yote nafanya nini? Bo pale walitaka tena kuuza chakula ku restaurant wala walikula ya bure. Baba ndio na maformule yote, mwachie kazi. Hapo ndio baba yake na mhubiri mwenye mahubiri kijiji. Ba restaurateur wote ni wanani? Ba hoteli zote pale ni wanani? Na walisha fanya bashaokoka. Yesu yuko le bienvenu, ba Petro yuko le bienvenu, mais lakini mwanzo ya kazi ilibidi mwanguke nyewe wote kwamba baba ni simu. Hello. Kuna mtu anasikia kweli? Kwa kanisa yule ndio anaenda. Siku moja wanaingia mkijiji na wanaanza kula kula. Mimi bafaso wanamwambia ati Yesu, uko na disorder hivi wewe. Mtu akishakuwa mzambi hawezi kosa kuona makosa fasi yote. Yesu uko na nini? Disorder. Batiko wanakula wanao mikono. Tena kunao ya mbele ya kukula Mwisraeli ni kunao mpaka huko. Sasa hapo vipo wanafanya nini? Wakauliza Yesu, hivi ndio vyako hivi? Yesu akamwambia mwenyewe na bwana harusi au simuime chakula inabidi afanye nini? Mbo Yesu bwana harusi wa nani? Pour dire que hawa wa mitume wote wa bibi yake. Utamwita Yesu nani pale? Homosexual. Huyu yuko nani? Bwana yake wanaume 12. Na yeye peke ni ninawaambia imani ya hawa watoto hawa hawakusoma teolojia. Mfanye angalisho nao, sisi tunajua tulisoma teolojia sisi. Anafika Kapernaum pa Banaambia watu, kuna kama hapa tuko njala. Yesu akasema mko njala. Asema ndugu niwaambie, mimi niko mkate, mwanapenda kuisha pia nikule hapo. Mimi mkimfanye nini? Asa nini? Tuliwaambia ni nani? Ni mwenda wazimu. Geukia jirani mwambie, siku utapenda kuelewa baba ndio mwanzo ya maanguko yako. Kwa nasikia hivi vinakuhusu wewe, vinakuhusu acha. Ukitaka na alisema leo hivi na kesho mimi nakwambia huna mwaka mwimani utaanguka tu. Yesu ni wa blague. Watu wote wakaenda. Yesu peke akaendea Petro. Petro, uangalie hapa. Oh, yaenda. Ase Bwana, twende wapi na wewe kwako kuna maneno? Hata kama watu wanaenda, wewe unaona unafanya nini? Unaenda. Unaenda juu ya nini? Musoko wa mwizi walikuwa wanafanya msoko ya kadutu. Bana karibu na wanakimbia kama vetu wanafuatana.
Ba mama nao wanaruka kwa mabumba wameketi kwa barabara na masabata nao wale. Kisha nyuma kuko ingine ekipe iko lakini na sasa wanafika kule chini karibu ya ku Caesar Caesar. Na tuko tunakimbilia nini? Pale shomea hapo kule. Kwa utatokea kule ukiwa panda huko yule mizigo ifanye nini? Mwe sasa mwanako tuko napigana njoo usimame wa kuibe. Ni vrai combat. Ni combat iko bien organisé. Hata kupiga ngumi ya mlicho wala kumapua damu inatoka, wewe usijali. Balipanga vile vifanyike, alumie imebora. Naona kimbia na wewe unakimbia nini? Yesu akauliza Petro, unaona wakia? Silifanya na huu. Akasema hapana. Hapana, mimi siwezi. Kwa maana kwako kuna maneno. Ai. Kwako kuna nini eh? Najua wewe tunakimbia Bwana mkubwa, tumetupa nyavu usiku, lakini kwa neno hatuwezi sikia mchoko. Hivyo ndio natuambia turudilie ile kazi tulishakafanya, tutairudilia. Tuwe njoo mbele tulifanya kwa experience yetu, lakini hivi tunaifanya kwa neno. Usikose kurudilia kazi hata miaka imepita, kama baba amesema rudilia. Unaweza waza nilifanya ilikuwa nzuri, kumbe nilikuwa nakwambia rudilia. Wewe unasema hapana, nimejua. Sasa nakwambia kazi itakushinda kwa maana hautaki kufanya nini? Walivivre mu communion fraternelle. Nikikuuliza ile chakula ilikuwa inatoka wapi? Mu mifuko ya watu. Chakula gani? Ya ushirika. Kitu ya tatu, waliishi ndani ya maombi. Kitu cha mwambie rudilia maisha ya maombi. Ni moja ya maagizo ya kanisa. Hii ni kanisa ya maombi. Hii ni kanisa la unabii. Hii ni kanisa la mafundisho. Waliishi maombi. Ndio maana usiniulize pourquoi mardi tunakuwa hapa juu ndio maisha yetu. Mardi tunaomba, vendredi na vitu tunakuwa vinatoka mu maombi. Nikivala, nikitembea, maombi. Ukileta ya ndio ya maombi haliko vyangu. Nyumba zenu zitajengwa na nini? Mtazala kwa nini? Mtaoesha kwa nini? Nguvu ya kanisa mitume ilikuwa ni maombi. Kitu ya nne, walikuwa tayari kupana michango. Wakorintho wa kwanza 16 haiko, lakini nitatusomea kusudi tufungie ile parenthèse, tufungule ya pili na tuombe. Walikuwa tayari kupana nini? Michango. Waliishi kanisa mitume ilikuwa na nguvu nne. Neno la mitume, na sisi tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Kitu ya pili, communion fraternelle, yani kila wakati mimi na Waso tunakula, mimi na Aisha tunakula, na da Furaha na da Cecile, tuko tunakula, tuko tunaongea. Hawezi kula mnafungiana sura, mnakula kama Mungu mnafanya nini? Na Roho Mungu anafanya nini? Ndio maana ndoa hii bibi na bwana wanakula kwa meza na kuwa na nguvu. Baba ayoko watu wanakuja mwenyewe na maminyo mtumwa wiki kama alikula wala kukula. Kula nao pale. Waone vile uko nashusha miguu. Kula na watoto wasikia affection. Hakuna raha sasa kukubalisha watoto mfuraha. Inashinda kubaba vitu. Sifa kwa Yesu. Amen. So isome ile andiko Wakorintho wa kwanza 16 inasema nini?
Basi juu ya sadaka kwa sababu ya watakatifu,
Basi juu ya sadaka kwa sababu ya watakatifu. Kiswahili kingine inasema juu ya changizo. Wewe unasema juu ya changizo? Yes.
kama nilivyoamuru makanisa ya Galatia,
Kumbe Galatia walikuwa wameshaamriwa na Paulo changizo juu ya watakatifu. Il faut contribuer pour le sang de Dieu. Walikuwa wanatoa michango lakini juu ya watakatifu nani wa Mungu wa kule.
nanyi fanyeni hivi vile.
Nanyi mufanye hivyo. C'est la parole de Dieu.
Amen.
Soma na ile swali lingine pale. Nakupa ruhusa soma usiniangalie.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu wa Mungu.
Kale tunjoka kitu. Kitu abaluzi Burinyi bakifanya changizo juu ya 20 ni Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ya kiroho. Et c'est ça la puissance de l'église. C'est ça la force de l'église. Hakuna utakatifu bila kupana michango ya watakatifu.
Amen.
Maagizo. Paulo anawarapele juu ya agizo. Niliwaambia juu ya changizo ya watakatifu na nyinyi muifanye. Oh, mkanisa yetu michango inapita ni maandiko. Hauipanake na upatake. Hauipanake na hauna kitu. Na mwana Endelea kuwa nayo kwa maana anatii agizo. Hata unapana timu ya kukula ile siku unakula ugali na kabuchungu. Amina, Yesu asifiwe. Kwa maana na Yusufu Arimathea alipanaka kaburi yake wasikia mo Yesu, retour atamzika wapi yeye hajue. Baadaye ile kaburi mpaka leo inapanaka 30% kwa familia ya Yusufu. Hakuna mtu anaweza kufanikiwa mwa hii maisha na hakupanaka changizo. Amina. Ndio maana mnasikia Dorcas kazi yake ilikuwa ni kushonewa yatima manguo, kushonewa wajane manini. Maana Petro aliwafundisha imani ya kufanya nini? Ya kuchangia. Kornelio Muitalia, étranger, na anaiga. Na anaiga. Hamuoni vile mtu anaingia kama kanisa akisimama mara mbili anatoa na anapata wajumbe. Unakuya moto. Tuliona ile siku ya Disu lipana na ile siku ya 20 unakuya moto. Uko na zako, batakunyunya utakoma. Ni mzuri. Unamfanya akuige. Kisha yule mtu wa watu naye anakuiga. Njoo anapiga senka msilomo hayaonaka hata mtetemeko ya Roho Mtakatifu. Kwa maana alikuwa iga babaya. Na mimi sitapanaka tena wanazoea kusema mtu. Pana baseme ndio bibi wanakuletea. Nilipatia wenzetu mfano jana, mtu mmoja alileta neno hapa. Nikawaambia nibebe mfano. Ambulance inaweza pita pale. Tunajiuliza ni mgonjwa wala ni maiti? Eske haina tusemesha kule? Kisha peke tu msalaba yodi ni shetani tuna na ni ya mwanaume wala ya mwanamke. Si binatuhusu. Tunajipatia jibu, inaweza kuwa ni ya mwanaume. Na alikufa na nini? Kama ni mgonjwa, kama ni aksida. Na watu wanakufa hii siku sana. Anakufa na vyake, mategeko mingi siku. Kumbe ni bebe wa senga. Hayafanyaka hata kitu hii. Na havituhusu, lakini sisi pekee tuko tunasema, tunajipatia jibu, tunasema wewe ulitoka na kusema unaacha. Kwenye na maiti na walisema Gehazi alivunja maagizo. Mzee Elisha alimwambia Gehazi, uende na hii fimbo, uende uitie kumuile yule mtoto, lakini usisalimie mtu. Gehazi iko na hii fimbo na mzee Vantuko pale, niko na fimbo, baadhi bashachoka bana tena Mungu, mimi niko na Mungu. Mimi nenda fufule mtoto kule. Mama mapendo uko pale. Naenda kule kwa mama ndio kufufule mtoto. Sasa mtoto kufa, mzee alikuwa ule muombea akapona. Ndio mtoto alikufa, aenda mfufule. Alimwambia maagizo asifanye nini? Alishaambia watu karibu 10 mmoja anafika fimbo fufula, Mungu wa Elisha. Mungu wa Elisha unamkatala mu barabara, mais devant effet unamuita hata reagir. Tulivunja piga mtoto fimbo. Or Elisha alikuwa anamupa pase naye jina yake julikane. Malgré fimbo ndio ilifufua, lakini mzee iko nyuma. Tu peux opérer des miracles, mais il y a un vieillard qui est assis devant le trône. Il prie pour toi. Unaweza pita unaringa, unapendeza, unavaa, unakula, unanenepa, unawaza unajua piga, haujui. Mzee anaomba. Mzee iko na siri. Nyie mnaonekana mzee iko. Yoshua alikuwa anaganyia bataille, mais Musa yuko kumlima, mikono iko yulu. Acha kusahau Musa tu umuone muvita, yeye iko. Mikono yake yenyewe inakupa victoire. Fimbo piga mtoto hakuna. Mwisho mzee alijiambia Gehazi, nifanye nini? Nirudie kwa nani? Sikia lawama, mzee fimbo haikumfufua, hakufufuka. Mzee alikomprendre kama hakutii basi yenye nilimupa haikukamata. Mfumu akifundisha watu mfumu anabakiaka na siri moja au mbili ili akwetu mkuu wa wale. Nganga kisa ta forme mwana na yeye atikala kana secret moko to mibale. Azala kama pao mbukuzi ya bangu. Njoo alienda pale akumpatia formule ya pili. Formule ya pili ni ya kulalia mtoto. Kapeti kasenka mzee anajikunja. Akamupa moto, peti akalamuka. Gehazi ile formule hakuionaka na hakuijua. Jua alishindwa kutii. Na Elisha alipokufa alienda na zile nguvu zote wapi? Alikosa mtii wa nini? Kwa hiyo niwaambie, hii kipawa Mungu alinipa na karama haiko juzi wa kimumie, ni juzi kwa kwenu. Ndio maana baivete biko Goma kule, biko nakula masadaka kule, mimi siku pale. Wengine biko kule, wengine biko kule. Na kila siku ananiita baba, Niko na mgonjwa wa nguvu, ndio vile nipatie kwanza formula. Mimi naambia hakuna formula. Piga tu maombi siku moja.
Amen.
Ndio, kuna siku nilikuwa kwa Reverend mtumishi mmoja kwa Nairobi ananiita. Ndio vile zamani zamani zile. Ndio vile huku niko mbele na mtu vile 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 fanya, nikamwambia mwambie alete tu vere ya chumvi. Haikule siku 7. Piga mchakula siku 7. Kuishi. Na ile kafanya nini? Mimi nilionekana.
Hapana.
Sika nilikuwa present.
Hapana.
Kwa hiyo uende na Mungu asilowamu, atakuzia magari, manyumba, usimsahau. Usiwe kama Gehazi. Tusome andiko ya mwisho, tuombe Mungu. Leo tuna maombi machache kwa maana leo ilikuwa ni siku ya mafundisho. Ninajua niko na rendezvous na watu wa Mungu, mardi itakuwa mardi de guérison miracle. Usijikosee ukuye. Leo ni siku ya mafundisho. Kanisa ya mitume iliishi kwa nini? Kwa mafundisho ya mitume. Yes. Tusome andiko ya pili. Kumbukumbu 34:9.
Biblia inasema hivi.
Amen.
Naye Yoshua mwana wa Nuni alijaa roho ya akili.
Naye Yoshua mwana wa Nuni alijawa roho gani? Ya akili. Kumbe kukuwa na akili ni roho wa Mungu. Kukuwa na nini?
Maana Musa alikuwa ndio.
Baba meza mate. Baba meza mate. Alijazwa nini? Rudilia ile neno tu.
Na Yoshua mwana wa Nuni alijaa roho ya akili.
Alijaa roho. Geukia jirani mwambie hauwezi kuwa na akili na hauna mwenye alikujaza. Sikia, akili ya Yoshua ilitoka kwa masomo.
Hapana.
Ilitoka kwa masomo.
Hapana.
Cameraman wetu ni licencié ingénieur agronome. Haiko n'importe qui. Petit alisoma, iko na licence pale. Siwezi sikia complexe ya kumtuma kwa wenzake aongee français. Mwalimu somesha ni étudiant, ndio tuambie. Mwenye alimfanya yeye kuwa licencié ingénieur agronome, yeye iko na mkulishe kwa masomo. Bo petit anakuwa mkubwa kushinda vile.
Hapana.
Hata kama yeye anakuwa na licence iko na cheti mpale.
Hapana.
Niwaambie, ukimheshimu baba yako unaweza nenda kwenye yeye kufikaka. Haiko juu uko na nguvu, lakini wewe unafanyaka continuité ya baba.
Amen.
Amen.
Usiweze ulienda kwa juu uko na nguvu, uko na akili. Watoto wazuri wanaendaka mbali ya wazazi ili wafikishe message ya baba na kule kwenye baba hakufika. Ndio maana Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mfanye wanafunzi watu wote kwa wanani?
Wanafunzi.
Wanafunzi wa nani baba? Wangu. Nyie mwenye muhubiri mkiwapata muniletee.
Amen.
Na ukisema mi mdomo hivi sibaki na chakula mkinywa, sitakula leo, tumbo utaregea. Sa tumbo inaregea. Midomo itabana.
Amen.
Oh, mimi kulu siku lake niko nahangaika hangaika, wewe tumbo ndio nabakele malenga na masosiso na manini. Sasa leo hatutakuwa na wewe ku restaurant. Sasa yenye tumbo anaregea, magoti utagongana.
Delestage.
Ukiregeza askofu Mika, chunga matokeo yako. Utaona tu kule mbele. Ule bwana kumbe ndio alikuwa niendelee hivi. Simama tena katika maagizo. Simama tena katika kwa maana
Maagizo. Biblia inasema maana Musa alikuwa ameweka mikono yake juu yake.
ndiyo. Kumbe akili yenye iko nayo aliipata juu Musa alifanya nini? Alitia mikono juu yake. Inafaa Musa kutia kwa mikono ndio upate roho ya akili. Ilibidi Musa atie mikono juu ya nani? Hiyo neno mimi naipendaka sana. Maliza baba tu. Tunaanza hope.
Na wana wa Israeli wakamsikiliza kama Bwana alivyoamuru Musa.
Na wana wa Israeli Amen.
Amen.
Na wana wa Israeli wakafanya nini? Walimsikia juu ya nini? Juu alikuwa na mikono ya Musa kwa kichwa yake. Haiko juu iko na experience, haiko juu iko na akili, haiko juu anajua. Juu iko na mikono ya nani? Yaani watu walikuwa na kimvuli ya Musa munani mu Yoshua, wakasema tumutii huyu kwa maana anasimama mjini ya nani? Dunia ikutii. Mungu aliyeniwezesha kuwezesha. Mungu aliyenikumbuka kukumbuka.
Mungu anayeponya akuponye. Mungu anayeokoa akuokoe. Kimvuli ya Mungu ikuonekane yako. Wachawi washindwe, wachawi wasikuweze, wachawi wasikumalize. Wakikuja waone kimvuli ya Mungu. Niko natangaza waone kimvuli ya Mungu. Maandiko yanasema mtakula sumu hamtakufa. Haiko tu mko na akili, tu mko na kimvuli ya nani? Ubaya yako kwa Mungu aihangaikie. Bwana atete nao wanaoteta na maisha yao. Wanaokupangia mabaya Bwana akute. Njia yao ikuwe giza na utelezi. Wanaokupangia kifo, shimo waliochimba wazike wao. Wanaokupangia uharibifu iwashike wao. Wanaokupangia kifo wakamate wao. Wanaokulaani walaaniwe. Wanaokupiga wapigwe. Wanaokusumbua wasumbuliwe. Hata kizazi cha tatu na cha nne na iwe kwao hivyo katika jina la Yesu. Musa haiko tena, Yoshua anabaki na maagizo. Usiwe kama Eliya. Mungu alikuwa anataka Eliya aende afanye miujiza, lakini Eliya anaikala chini ya mretemu. Mungu Yezebeli ataniua. Mungu anamuuliza, uko unafanya nini pale Yoshua? Eliya? Bataniua. Wende. Acha kubakia maisha ya kulia. Mungu anataka kuona umesimama kama mwanaume. Mungu anataka aone unasimama kwa bidii. Simama na nguvu, acha kulia. Acha kulia. Mungu atembeke na wadhaifu. Mungu atembeke na wavivu. Mungu atembeke na walegevu. Mungu anatembeka na mashujaa. Ndio maana nasema mko mnafuata neno la Mungu vizuri, wanaume muko.
Uko
Fasi moja Mungu anasema mwanamke ni kiungo, muishi nao.
dhaifu kwa akili,
Kitu kidhaifu utashinda kwa akili yake. Ni msumari yenye iko moto. Kigusa utaona nguvu yake. Mwanamke ni kiungo, lakini muishi nao.
kidhaifu kwa akili.
Pourquoi hivi ni vidhaifu tusiishi nao kwa nguvu? Eh? Ni Biblia mtoto wangu we. Niwaambie fasi nyingine. Paulo akasema wamama ni jeshi, bali kama nataka formation wapi? Cheza nao sasa. Ni Biblia tu hiyo. Jeshi wako na maepe, wako mabayonete, makordelete. Me iko na kasoti ka alo sheri, me iko na cordelete, iko na bayonete, iko na makraka. Na revolver kwa hapo. Paulo akasema ah, pala black nabo. Ni jeshi. Ilimaliza Samsoni ile jeshi. Ilimaliza wa Daudi ile jeshi. Haina utani hiyo. Inamaliza mapadri wanaoa hiyo jeshi hiyo. Inamaliza manabii wanaacha kutabiri hiyo jeshi hiyo. Ilimfukuza mzee mshamba la Edeni hiyo jeshi hiyo. Hata wangemuuliza watoto wangemuuliza, baba ulikuwa unaishi mshamba la Edeni eti mna matunda hawezi kufanya twende tutembee hapo. Atamjibia sema Mungu alitia majeshi ya kulinda hiyo mti, kwa maana jeshi ingine ilifanya attack. Nitawakumbusha kila mwanaume anatesaka bibi yake hazeekake. Na niwaulize kwa nini wanaume wanakufaka mingi hao wanabakia? Si ni jeshi la kufaka vitu ovyo ovyo. Ni makomando Wa mzee Nyerere walienda, mke wa Nyerere angali pale. Wa mzee Mandela walifanya nini? Mke wa Mandela yuko pale. Mzee Magufuli alienda, mke wake Sekedi alienda, Martha iko ali wake zake. Jeshi ya ovyo ovyo. Inabidi kuishi tu naye kwa nini? Lotika naye.